Mama ni wa thamani, tunakuthamini, tunakupenda. Kama ni mama mlezi, kama ni mama mzazi, kama ni mama ambaye sasa hivi unalea watoto, kama ni future mothers, tunawapenda na tunawathamini. Having said that, leo ni heshima iliyoje kuwa na Madam Bupe. Na nilimkaribisha last time, nilisema hivi hivi, umuhimu wa social media. Mimi Madam Bupe mara ya kwanza nimemuona kwenye Facebook. Basi. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, mpaka kesho context ya vile vitu anavyoviandika sio tu vina mashiko. Nikisema vina mashiko na vipuzi, vina nguvu, vina maana ya kiroho na ya kimwili. Hiyo kabla sijamuona. Kwa wakati tunamcontact Madam Bupe, it was just from Facebook. Nakwambia hivyo. Kitu cha pili, ili ufikirie vitu gani unavyopost. Sio lazima upost vitu vya kisaikolojia na vya mahusiano kama Madam Bupe, but tunavyovipost either vitamshika mtu na kumbadilisha au mtu mwingine atatupuuzia, fulani, yule achana naye. Hata kama siko hivyo, lakini Madam Bupe tumeconnect naye kwa sababu ya social media. So there is positivity, au niseme kuna nguvu ya mtu popote ulipo, kama ni tunakuona, kama ni ofisini, kama ni kwa mbali. Kwa hiyo usijidharau kwa popote pale ulipo, au sio jamani? Basi ninaomba upige makofi yako, umshangilie Bwana kwa ajili ya Madam Bupe Mwabenga. Karibu sana mama, karibu sana sana sana. Nafanya kazi kwa sawa. Jamani, makofi tena, makofi tena, tumshangilie Bwana. Karibu sana mama, pole, karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu, kwa jina la Yesu, ninakurudishia sifa na heshima na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna mwingine. Wewe ni Mungu unayeujua mwisho tangu mwanzo. Tunakushukuru Mungu kwa kutuumba wanawake. Asante Mungu kwa kutufanya mama pia, na asante kwa ajili ya mabinti ambao watakuwa mama baadaye. Ninakushukuru kwa ajili ya mchungaji wa mahali hapa na mkewe na kila kiongozi wa mahali hapa. Asante Mungu kwa sababu wameamua kukutumikia wewe. Ninaomba Mungu wabariki sawasawa na jinsi ambavyo wao wamejitoa. Na wakati huu tunapojifunza neno lako, tunaomba neema yako isitupungukie. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananiona leo mara ya kwanza? Yupo? Wote mnanifahamu? Yupo ananiona mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kumshukuru sana Mchungaji Swai. Mchungaji, ninakuheshimu sana sana, na sijui kwa nini ninatamani watu walioko hapa around Kawe Kawe huku Mbezi chini, Mikocheni, wangekuja tu siku moja wakaabudu hapa, waone kitu ninachokuwa nawaambia. Kuna namna ambavyo mnamwakilisha Yesu mahali hapa. Mungu awabariki sana. Na kwa wale ambao hawanifahamu, mchungaji ananiita madam kwa sababu mimi nina asili ya walimu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyofahamu hapa kwetu, ukiwa mwalimu wanafunzi huwa wanatuita madam. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama mchungaji alivyonitambulisha, mimi ni mwanasaikolojia, lakini ni mwanasaikolojia ambaye namtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So hapa muone mama ambaye amekuja kushiriki na wewe siku ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na mimi ni siku za karibuni nimeanzisha akaunti ya YouTube ambayo inaitwa Bupe Mwabenga. So we are connected by a digital world these days. And you can't live without a digital world. Kwa sasa hivi ni ngumu sana kuishi bila mitandao ya kijamii. Na mitandao ya kijamii sio mibaya. Inakuwa mibaya vile ambavyo wewe unakuwa umeamua kuitumia. Kama mchungaji alivyosema, ukiamua kuitumia kwa manufaa inakuwa na manufaa.
Kwa hiyo kwa siku za karibuni nimeanzisha akaunti ya YouTube. Unaweza pita hapo ukasubscribe, ukashare na marafiki, lakini you can go through various topics. Unaweza kupata moja ama mbili ambazo ungependa kujifunza. What do I do there? I basically deal with mental issues, mental health, mambo ya afya ya akili. Why do people get stressed? Vitu gani vinawa stressed, namna gani wanaweza kudili navyo na vitu vinavyofanana na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninafahamu kwamba leo tuna celebrate siku ya mama duniani, na sometimes it falls in the mid days, alafu tunaifanya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo naona imeangukia Jumapili kabisa, eh? Maana in the morning I saw people celebrating already. Na sometimes some people do not know what motherhood is. Kwa hiyo unakuta mara nyingi watu wanachanganya Mother's Day, Wives Day na nini tena, Women's Day. So people cannot differentiate between a mother. Aha, hapo tuko kwenye ibada ya Kiswahili, eh? Watu hawawezi kutofautisha kati ya mama na mwanamke, lakini na mke. Na as of recent niliibua issue moja mahali nikasema, jamani, Biblia ikisema mwanamke haimaanishi mke. And people didn't want to understand. Hawakutaka kunielewa na wakaleta all maandiko kujustify kwamba ikisha mention mwanamke inamaanisha mke. Hapana. Biblia ikisema mwanamke ni mwanamke, ikisema mama ni mama, ikisema mke ni mke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi leo tunaongelea motherhood, Mama, mwanamke ambaye ana uwezo wa kupata mtoto ama kulea mtoto. You can be a biological mother, lakini unaweza ukawa guardian mother. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo nikatamani tujifunze kwa wanawake wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na so tutasoma kitabu Kutoka sura ya kwanza. Sijui kila mmoja wetu amepata. Najua kuna watu wengine wanasoma kutoka kwenye simu, jambo ambalo zamani tulikuwa tunaona kabisa watu sio wa kiroho, lakini siku hizi tumeanza kuelewa. Ukiona mtu kashika simu kanisani unaelewa kwamba anasoma. So nasoma kitabu cha Kutoka kuanzia mstari wa 15 sura ya kwanza. Biblia imeandika hivi: Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, basi ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kwa kusema kuna namna ambavyo tunachanganya mama, tunachanganya mke na mwanamke. Lakini tunapomwongelea mwanamke, tunamwongelea mwanamke ambaye ameweza kubeba ujauzito na kuzaa, ama hakubeba ujauzito akazaa lakini amelea. Pia na yeye tunamwita mama. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hapa unaona nakuletea kesi ambazo kuna watu wa namna mbili. Kuna wanawake wajawazito wanajifungua, lakini kuna wanawake wanaowasaidia wanawake wajawazito kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. That tells us kwamba kila mama huwa ni mwanamke.
Mwambie mtu uliyekaa naye jirani, kila mama huwa ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajifunza kitu kwa hawa wanawake wawili. Hawa wanawake walikuwa ni wanawake wazalisha, walikuwa wanasaidia kuwazalisha wanawake wa Kiebrania. Lakini sasa historically huko nyuma kulikuwa na namna ambavyo Waebrania walikuwa Waisraeli walikuwa wamekuja kwenye hii nchi ya kina Farao, na katika kuja kwao, na I think you remember story ya Yusufu, sio? Wakaja pale taratibu wakaanza kuzaliana kuzaliana, wakaongezeka. Na Biblia inatufundisha kwamba Farao aliyekuwa anamjua Yusufu akafanyaje jamani? Akafa. Kwa hiyo yule Farao aliyekuwa anamjua Yusufu alipokufa, yule Farao mpya akawaona hawa watu kwamba ni tishio. Kwa hiyo akaona namna rahisi ya kuwafanya wale watu wasiwe tishio kwao ni kukuwatesa. Kwa hiyo wakaimpose mateso kwa wale Waebrania, wakawapa kazi ngumu, wakawafanyisha kila ambacho walifikiri hiki kitawaweaken, kitawadhoofisha. Lakini Biblia inatufundisha kwamba jinsi walivyozidi kuwatesa, halo, ndivyo walivyoongezeka sana. Sasa this is a very different subject ambayo na wewe unaweza kujifunza kwamba kwenye maisha ya kawaida hakuna mateso, hakuna nia mbaya, hakuna kitu cha kukukatisha tamaa kinachoweza kukudhoofisha. Kwa sababu kama hawa, the more they got afflicted, jinsi walivyozidi kuteswa ndivyo walivyozidi kufanyaje? Kuongezeka. Kwa hiyo Biblia inatufundisha kuna namna ukikaa, jinsi ambavyo watu wanazidi kukukandamiza, unaweza kuzidi kuongezeka kwenye chochote ambacho unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukijifunza kwa Yesu ilikuwa ni hivyo hivyo. Jinsi ambavyo Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanajaribu kumharibia, walikuwa wanajaribu kumchafua, ndivyo Yesu alikuwa anazidi kuongezeka. Lakini hata walipokuwa wanamtesa na kumdhihaki msalabani, bado pale pale akatuletea sisi nini? Ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini that isn't an issue. Kwa hiyo Farao alipoona hivyo, akawaambia hawa wanawake, mimi ninachokifikiri hawa wanawake, kwa sababu tumeshashindwa kuzuia nguvu ya hawa watu ambao baadaye wanaweza kuja kutusumbua, atakapozaliwa mtoto wa kiume mumtupe, mumuue, lakini wa kike mwache asurvive. Sasa tunajifunza kwamba Shifra na Pua, Biblia inasema they feared God. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamwabudu nani? Mungu. Walikuwa na hofu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo wao hawakushiriki katika kuua wale watoto wa kiume, wakawa wanawasaidia kuwazalisha. Na Biblia inatufundisha kwamba Mungu akawatendea nini? Mema. Biblia ya Kiingereza inasema God dealt well with them, na Biblia inasema Mungu akawafanyia nyumba. Sasa ni nini najaribu kukuonyesha? Ni kwamba mama yeyote ambaye uko hapa na ambaye unatusikiliza kwa namna nyingine yoyote, before you are a mother, remember that you are a woman. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Before you are a mother, wewe ni mwanamke. Lakini kabla ya kuwa mwanamke, wewe ni mtu. Kuna kazi kubwa sana ya kumwelewesha mwanamke kwamba yeye ni mtu wa thamani. Kuna kazi kubwa sana. Kuna namna ambavyo kwa kujua ama kwa kutokujua, jamii inaweza ikawa ilimwonyesha mwanamke kwamba wewe ni mtu wa daraja la chini. Mwanamke sio mtu wa daraja la chini. Mwanamke ana thamani inayofanana kabisa na thamani ya mwanaume mbele za Mungu. Wajibu wa mwanaume na mwanamke ndio umetofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea motherhood, kumbuka kwamba mimi pia ni mwanamke, lakini kumbuka kwamba mimi ni mtu. Kwa hiyo mimi mtu ambaye ni mwanamke, ambaye ni mama, ninaweza kufanya jambo kubwa mbele za Mungu na mbele za nchi. Mwangalie mwanamke Shifra na Pua. Wanawake hawa wawili walisaidia kuzuia mauaji ya kimbari, genocide. Just these two women could save Wanawake hao wawili waliweza kuokoa taifa kubwa. Tunaongelea mambo mazuri sasa hivi ya taifa la Israeli, jinsi ambavyo sijui wana sayansi na teknolojia kubwa, jinsi ambavyo jangwa lao wamelitengeneza, lakini kuna wanawake hawa walioweza kuwa na impact mpaka leo. Kwa hiyo mwanamke unayenisikiliza wakati huu, fahamu kabisa kwamba wewe una nafasi kubwa sana ya kufanya mambo makubwa kuliko unavyoweza kufikiria. Na mambo yoyote makubwa unayofanya hayawezi kukutoa kwenye nafasi kama mwanamke, hayawezi kukutoa kwenye nafasi kama mama, na hayawezi kukutoa kwenye nafasi kama mwanadamu. You will still remain a mother, you will still remain a wife, na bado unaweza kuleta impact kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha kwanza ambacho natamani mwanamke ufahamu kwamba unaweza kutumika kufanya mambo makubwa. Mwambie rafiki yako unaweza kutumika kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't, haiondoi thamani yako ya kuwa mwanamke. Kila mmoja wetu aliyeumbwa ameumbwa kwa sababu ana kusudi ambalo Mungu amelikusudia alibebe. Hakuna mtu ambaye amekuja kihasara. Natamani ulielewe hilo kwamba wewe una thamani sana sana sana, na wewe unaweza kufanya vitu hapa kanisani, unaweza kufanya vitu kwenye jamii unayoishi, unaweza kufanya vitu kazini kwako, unaweza kufanya vitu kwenye hii nchi, unaweza kufanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. So hicho ni kitu cha kwanza ambacho ukielewe kwamba hawa wanawake wenzetu waliweza kusaidia taifa likapona kupitia kuokoa maisha ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha pili ambacho ni muhimu sana ufahamu ni kwamba hivi, wewe kama mwanamke una kitu kikubwa ambacho unapaswa kukifanya. Don't accept kukaa kwa hasara. Mchungaji alikuwa anasema hapa kwamba mama yake hakwenda darasa na alikuwa anaonekana ni mama wa nyumbani, lakini that woman was able to raise a pastor tuliye naye hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho tunakiona ni kwamba mwanamke kama mama una uwezo wa kutengeneza taifa kubwa lenye maana kwa kukupitia wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome habari ya Maria tujifunze kitu. Luka sura ya kwanza mstari wa 48. Mtu ambaye anaweza kuwa amepata ama Luka 1. Labda nisome kuanzia mstari wa 43. Maria anasema hivi, limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. That is Elizabeth. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita nini? Mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nilipokuwa naongea habari za Shifra na Pua, nilikwambia cha kwanza inatufundisha kwamba sisi being women haituzuii sisi kufanya mambo makubwa. Lakini sasa kupitia role ya pili ambayo sasa sisi inatufanya kuwa nani? Mama. Sisi tuna uwezo wa kuzuia uhalifu duniani. Halo? Tuna uwezo wa kuzuia nini? Uhalifu duniani. Wewe kama mama ukikaa kwenye nafasi yako, ukawa na muda wa kutosha na watoto wako, ukawaangalia vizuri, utasaidia kuepusha uhalifu. Embu sasa hivi tukiongea Tanzania, story mbaya inayozunguka ni ipi? Panyarodi, sio? Panyarodi ni watoto gani? Wa kiume, sio? Mmeziona zile picha zinazozunguka eh? Mmeziona? Wale watoto sio wakubwa, I think there are kids there who are, kuna watoto ukiwaangalia kama wana 12, 13, 14, 15. Kuna katoto kamoja kamekaa upande hivi kadogo kabisa, kako keupe keupe. Sasa nikwambie, unatakiwa uone nafasi ya mama kwamba hivi kumbe mimi nina uwezo wa kusaidia taifa likakaa kwenye mstari. Moja, by doing your role as a mother. Mama mzuri anakuwa na vitu viwili. Moja, anatumia nidhamu na anatumia mapenzi katika kubring up mtoto. Sasa unamwona Maria alipopata huu ujumbe alisema, tazama Bwana ameutazama nini? Unyonge wangu. Na tazama vizazi vyote tangu sasa wataniita nini? Mbarikiwa. But raising Jesus was easy. Ilikuwa ni rahisi kumlea Yesu? Haikuwa rahisi kabisa. Kumbuka kwamba akiwa amebeba mimba tu, tishio la kwanza lilikuwa ni nini? Kuachwa na Yusufu, kwa sababu alibeba mimba katika mazingira ambayo Yusufu hayaelewi. Hapa kutakuwa kuna mabinti yamkini huko hapa na umewahi kuachwa, sio jamani? Hivi kuna mtu hafahamu maumivu ya kuachwa? Yupo mtu ambaye hafahamu? Hivi kama mtu unayempenda alafu anakuacha katika mazingira ambayo hukujiandaa, si huwa tunaumia eh? Na huwa nawaambia vijana, ukiona umeachwa lia sana, sikitika sana. Sitaki kupretend kwamba wewe sio human being, kwamba hautasikia maumivu. Alafu baada ya muda njoo kwa mchungaji, toa sadaka, mshukuru Mungu. Hujui Mungu alichokuepusha nacho. Usililie mtu ambaye hakutaki. Si nimesema cha kwanza lazima tujue thamani yetu jamani, eh? This is to men and women. Kwa hiyo mtu yule ambaye hakutaki, huna sababu ya kumng'ang'ania. You have your value before God and before yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona threat ya kwanza ya Maria ilikuwa ni kuachwa na mtu anayempenda. Kwa hiyo kulea Yesu hakukuwa ni nini? Kurahisi. Lakini baada ya hapo ameshampata mtoto, tishio la pili likawa ni nini? Yesu kuuawa. Kama ambavyo tunaona hao watoto wa kiume wa Kiebrania wanatishiwa kuuawa, ndivyo ilivyo kwa Yesu. Na tunaona malaika anamwambia Yusufu, mchukue Mariamu mkeo na mtoto, mkimbilie wapi? Misri. Kwa hiyo tunapoongelea habari za kuwa mama, we are not saying it is easy, sio rahisi. Kuna masaa ya kulala usiku na kuwa macho. Mimi nawapenda sana watoto wachanga jamani, and very bad stage hiyo imeshapita. Yaani yeye anakuamrisha wewe kufanya anachokitaka yeye. Kuna wadada hapa mnajiandaa kuwa mothers, eh? Naomba sasa hivi kama unapata muda wa kulala, lala usingizi vizuri kabisa. Kwa sababu kuna muda utakuwa na usingizi alafu mtu hataki kulala and you cannot sleep. Kwa sababu yule mtoto akianza kulia ni huwa analia mpaka wewe ufanyeje? Uamke. Na ukiamka unafuata instructions zake. Sasa hivi nataka kunyonya, unamnyonyesha. Sasa hivi nataka unibadilishe tena. You are lucky you people these days have nani diapers. Sisi tulikuwa tunatumia napi ambazo zina vitambaa. Kwa hiyo unabadilisha kikiloa, unabadilisha, na mtoto msafi akiloa tu anakuamsha hata kama uko katikati kwenye ule usingizi wa katikati. So tunajifunza kwamba kuwa mama unaweza kusaidia taifa, unaweza kusaidia watu wengi just by raising one potential person. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria, nani aliyekuwa anamfahamu Maria? Maria alikuwa significant? She wasn't. Lakini kwa kumlea Yesu kila siku na kila mahali anajulikana. Kwa hiyo ndugu yangu uliyeko hapa, don't take motherhood for granted. Usichukulie umama poa, kwa sababu kwa kuwa mama tu unaweza ukasaidia taifa. Kazaa mtoto mmoja akaja akawa rais, akalivusha taifa from one stage to the other. It was you. Na kwa wewe, kwa kutokuwa mama mzuri, unaweza ukawasababishia watu wengine mauaji. Mtoto wako akawa si mtoto ambaye amekuwa salama kwenye taifa, akasababisha vitu ambavyo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa kumbe mama kama mama ana namna ambavyo, moja ni mwanamke ambaye yeye pia anaweza kusaidia taifa kwa namna ambavyo Shifra na Pua walifanya.
Waliweza kusaidia nchi kutoka kwenye kuzuia mauaji ya kimbari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kupitia mama anayelea mtoto wake kwenye misingi ambayo anapaswa kuilea, tunaona watu wanaokolewa. Sisi hapa we have been saved by the grace of God through Jesus, ambaye alilelewa na mwanamke anaitwa nani jamani? Maria. Lakini unaona there was a time Yesu alipotea katika mazingira ambayo hawakujua amewapoteaje. You remember the story? Na they had to move from one place to the other, kufanyaje? Kumtafuta. Walipompata, do you remember what Maria said? Akasema, wewe kwa nini umetusumbua hivi sisi? Akawaambiaje? Hamkujua kwamba inapaswa mimi kukaa hekaluni? Embo tusemane hapa jamani. Hivi ungekuwa wewe ndio mama wa Yesu, hivi si ungemlapua mabao? Pa pa! Wale wanawake wa mtaani na maneno magumu kabisa, najuta kukuzaa. Hatusemagi hivyo. Hatuiti watoto majina ya wanyama. I can't call them here. Lakini there are people who call kids names of animals. Rafiki yangu mmoja alimuita mtoto wake jina la mnyama, nikamwambia kwani na wewe ndio huyo mnyama? Nikamwambia sasa wewe mbuzi anazaaje binadamu? Binadamu anazaliwaje na mbuzi anazaliwaje na binadamu? Lakini unaona Maria every time alipokuwa akiambiwa vitu, Biblia inatufundisha kwamba akayaweka hayo moyoni mwake. Kwa hiyo ni waombe wanawake wenzangu, when you are a mother, take motherhood seriously. Bwana Yesu asifiwe. Don't take it for granted. Jua kwamba mimi hapa nalea taifa. Mimi hapa natengeneza watu watakao kuja kusevu maisha ya watu. Wewe mama mmoja ukikaa kwenye nafasi yako ukatuletea mchungaji, sisi maisha yetu ya kiroho yanapona. Wewe mama mmoja ukikaa kwenye nafasi yako, I love these boys. Sorry, I called them boys, young men waliokuwa naimbisha sifa hapa. Umenielewa eh? Hivi unaona jinsi ambavyo yani wanatusaidia kutusogeza eh? Lakini kuna mwanamke mmoja ambaye alisimama kulea huyu mtoto na akawa hamuelewi. Kuna saa anatakiwa kufanya homework, yeye yuko anaimba tu umeelewa eh? Mimi my son, my firstborn sings. Namshukuru Mungu alinipa neema ya kujifunza kulea toka nikiwa naendelea kukua. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kuona kila kitu, lakini alikuwa ni mdogo kabisa, hajui kuongea, below 2, but he would sing everything in the TV. Zamani kulikuwa kunakuwa na ile michezo ya Kifilipino ya watu fulani wale wanaimbaga lugha zao. So unamwona anatamka lile neno moja, you cannot, wewe huwezi kuyatamka, huwezi kuelewa, lakini yeye anaimba. So we could see kwamba huyu mtu anafanyaje jamani, anaimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hawa hawajaibuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya wajibu wako ama ndio sisi wamama ambao tuko busy? These days kuna wale wamama ambao wako busy, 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 busy. Lakini ukisoma Mithali 31, wale ambao watafungua mstari wa 12, anasema na wanawe wataenda na kumwita nini? Heri. Mchungaji anasema hapa yeye sasa hivi baada ya kuelewa role ya motherhood anaheshimu na kuelewa zaidi kazi ya mama yake kuliko mwanzo. Siku moja tulikuwa tunaongea mambo watu wanandoa. Sasa mtu mmoja tukawa tunajadiliana wajibu, haki na wajibu wa mke na mume na baba na mama. Mtu mmoja mwanaume akasema yeye katika maisha yake hakumbuki kulia, ila alilia akiwa ameshaoa na amekuwa na watoto. Anasema kuna siku mke wake alikuwa amelazimika kwenda kazini Jumamosi na msichana wa kazi alikuwa amelazimika kwenda kanisani. Kwa hiyo akajikuta yeye amelazimika kubaki na mtoto. Aliachwa mtoto amevalishwa nepi na ameachiwa kitu cha kumpa mtoto cha kunywa. Anasema alipotoka mama na alipotoka msichana, yule mtoto alilia throughout. Kwa hiyo anasema alifanya kila ambacho anaona huwa wanamfanyia, akawa hanyamazi.
Alimpa maziwa, hanywi, anasema yani yule mtoto alilia, anasema alimbembeleza mpaka na yeye akaanza kulia. Alafu bahati nzuri akatangulia kuja mama. Anasema yule mama alipoingia tu, yule mtoto akanyamaza. Anasema alikuwa anamheshimu mke wake, lakini baada ya ile siku alianza kumheshimu kwa namna ya tofauti. Akajiuliza ni kitu gani ambacho yeye anakifanya ambacho mimi nimeshindwa kukifanya for hours. Sasa wanawake wenzangu, especially wa kizazi hiki, kuna namna tumeanza kujikuta tunakuwa busy na mambo mengine mengi, tuna neglect malezi. Malezi hayafidiwi, malezi ya watoto hayadelegetiwi. Saidieni Kiswahili chake. Hayakaimiwi. Hauwezi kukaimisha malezi ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. It's good to have a mobile phone. It's good to chat, lakini not when you are supposed to have your kids. Jitahidi kumpa mtoto muda wake, jitahidi kumfanyia mtoto vitu wewe mwenyewe. Yaani delegate vile vitu ambavyo havikufanyi ukakosa attachment na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Unapoweza kumlisha mtoto mlishe mwenyewe. Unapoweza kumwogesha mtoto mwogeshe mwenyewe. Unapoweza kumvisha mtoto mvishe mwenyewe. Unapoweza kulala na mtoto wako mlala naye mwenyewe. Ule muda ambao hauna sababu ya kutokuwa na mtoto, kaa na mtoto na ucheze na mtoto. Emotional bond, mahusiano ya kihisia yana namna yanazuia mambo mengi sana mabaya kwenye utu uzima. Ndoa nyingi mnazozisikia wanawake wengi wanalia sasa hivi kwamba mume wangu afanye hivi, mume wangu afanye hivi. Somewhere, somewhere, chunguza sana, kuna namna huyu mtoto wa kiume alikuwa denied emotional bond na wazazi wake. Kwa hiyo unaweza ukasaidia familia ya baadaye kwa kukaa vizuri na mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke kama mama anapaswa kumcha Mungu. Tunajifunza kwa hawa wanawake Shifra na Pua kwamba wao katika vitu ambavyo walikuwa wanafanya walikuwa wanamcha nani? Mungu. Na Biblia inatufundisha kwamba Mungu aliwatendea mema akawajengea nyumba. Siku nilipokuwa nafanya analysis ya hii sura, I had to go to several visions. Nikajifunza, yani Mungu akawajengea nyumba. Nikawa nafikiri sio nyumba, nyumba hizi za matofali. Nikaenda kusoma Biblia ya Kiingereza, naona kabisa they were given houses. Nikajifunza vitu vingi. Nikasema aha, kumbe sisi tunapomcha Mungu na tukafanya wajibu wetu, Mungu anajishughulisha na maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kimwili. Take this from me. Sisemi uwe mvivu, sisemi usifanye kazi. By the way, Shifra na Pua, they were doing their career. They were midwives, sio? Walikuwa wanafanya career yao, lakini kupitia career yao waligusa moyo wa Mungu kwa kusevu taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikajifunza kumbe tukiwa tunamcha Mungu, tukakaa kwa uaminifu kufanya wajibu wetu, God blesses our spiritual life na maisha mengine. Hivi umeshawahi kuwaza hicho kitu? Umeshawahi kuwaza hicho kitu? Hello? Umeshawahi kuwaza hicho kitu? Mimi nilipokuwa naandika vitu Facebook, nilikuwa naandika kwa sababu nia yangu ni kugusa maisha ya watu. Sikuwa na any other, sikuwa na nia nyingine yoyote behind. Kwa sababu mimi ni psychologist. Psychologist anatakiwa aifikie jamii, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo mimi nafanya counseling, nakutana na issues. Nikikutana na issue moja mbili, najua hizi zinaweza zikawa zinawasumbua watu wengi zaidi ambao hawajanifikia. Kwa hiyo naandika, ninaongelea hoja ya kwamba mche Mungu, mtumikie Mungu, Mungu anakubariki kiroho na anakubariki kimwili. Kupitia watu kuniona Facebook, mtu anataka kujifunza zaidi, mwingine anataka kununua nini? Kitabu. That is a blessing. When you have your business, you don't have customers, you will not do, you not get money.
So when you have a business and you have customers, you get what? Money. Lakini kuna mtu mwingine, mchungaji aliniona pale akaniita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananibariki kwamba namtumikia kwa kupata audience, kwa sababu I'm a teacher. How do you teach chairs? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tayari nimeconnect. Lakini pia there are times through watu kukuona, they call you for a work that you get paid. Sio kama mnanielewa, sio kama mnanielewa. Kwa hiyo hawa wanawake waliposevu wale watoto wa kiume, Mungu akawatendea mema na akawabarikia. Niko kuongea na mwanamke mmoja anayenisikiliza na kuniangalia asubuhi ya leo. Fanya wajibu wako kwa uaminifu. Mtumikie Mungu kwa uaminifu. Mungu atakubariki, Mungu atakutendea mema. It is biblical. Lakini pia Paulo ametuambia msichoke kutenda mema. Mtavuna kwa wakati, mtavuna kwa wakati, mtavuna kwa wakati, msipozimia mioyo. Naomba nikutie moyo. Lea. By so saying, nimesema kuna wanawake ambao they are mamas just because they are raising somebody that is not their biological child. Ninajua kuna wanawake wengi wa Kiafrika wanachoka kulea watoto wengi ambao sio wa kuzaa. Yamkini huko kwenye familia ambayo kuna watu wengi humo ndani, mwingine sijui ni mtoto wa nani nani, mtoto mwingine wa mjomba sijui wa nani. Usichoke kutenda mema, utavuna kwa wakati wake. Umewahi kuenda far? Umewahi kufikiri zaidi ya hapo kwamba kwa nini na mume wako kumchukua huyo mtoto sijui wa nani? Umewahi kufikiri kwamba umesevu panyarodi mmoja barabarani? Umewahi kufikiri kwamba umeepusha tabia moja mbaya ya mtoto wa kike huko barabarani? Lakini pia kuna wanawake wengi tunajua they had gone through mateso na changamoto, ama by being single mothers, ama kwa kuwa widows, unapata changamoto, unalea kwa shida, lakini hatujaona uzee wao. Mungu si amewatendea mema? Si watoto wao wakakua, si wakafili ile jinsi mama alivyohangaikia? Si tunaona wamekuja kujengiwa nyumba, si tunaona wamekuja kulelewa vizuri. Hebu na wewe usiache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa tunaongea habari ya mwanamke, hatuwezi kuongea habari ya mwanamke bila kumgusa mwanaume. Mwambie jirani yako, hatuwezi kuongea habari ya mwanamke bila kumgusa mwanaume. Sijasikia sauti. Hatuwezi kumgusa mwanamke bila kumgusa. I know these days. Nimeongea tena kizungu. Ninajua sasa hivi kuna juhudi nyingi sana za kumuenable, kumuempower. Nisaidie kumuempower Kiswahili. Kumwezesha mwanamke. Juhudi zozote za kukuempower zitakazo kufanya umdharau mwanaume sio juhudi za kimungu. Halo? Sio juhudi. Juhudi zozote za kukuempower we kama mama zikakufanya umdharau baba wa watoto wako sio juhudi za kimungu. Kwa hiyo ni kuombe mwanamke unayenisikiliza, you are a mother because that child has, hello? You are a mother because that child has a father. Umeweza kuwa mama kwa sababu huyo mtoto ana nani? Ana baba yake. Kwa hiyo wanawake mnaonisikiliza ama kuniangalia, na umepitia changamoto za kujikuta umekuwa mama na baba ambaye hakupi ushirikiano, naomba usimtengenezee mtoto chuki kwa baba yake ambazo hazimuhusu. Huyu mtoto hakukutuma kwenda ukampate yule baba. That child didn't choose to have that father. Wewe ndio umeshirikiana na huyo baba kumsaidia huyu mtoto apate huyo baba. Kwa hiyo matatizo yenu ninyi yasimuingize nani? Mtoto. Lakini kama mwanamke Mkristo, Biblia inatufundisha kwamba upendo hauhesabu mabaya.
We are reading the Bible, right? Biblia inatufundisha kwamba upendo hauhesabu mabaya, upendo huvumilia, upendo hautafuti mambo yake wenyewe. Kwa hiyo kama mwanamke Mkristo, jifunze kuwaheshimu wanaume. Na kuna namna ambavyo wanawake tunajazana sumu. Kwa sababu mwanaume mmoja amemhati mwanamke mmoja mahali, basi wanaume wote ni wabaya. The world can never be so. Hatuwezi kuwa na akili kuliko Mungu. Mungu alipomuumba Adamu, aliona ni nini? Ni vema. Halo? Sisi hatuwezi kuona sio vema. Kwa hiyo ni kuombe. Sisi tunaposherehekea siku ya mama leo, tusherehekee na wanaume. Kwa sababu bila wanaume hatuwezi kuwa mama. Na tukiwa mama pia tunazaa na wanaume. It's a vicious circle. We can't live in our own. We can't exist in our own. Hatuwezi kuwa tukakaa kisiwani, ni lazima tutaishi na wanaume. Kwa hiyo wakati huu tunapojifunza habari ya mwanamke, jua kabisa kwamba wewe una thamani kabisa, na Mungu alikuumba kwa sababu aliona sio vema wanaume wakae peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia empowerment yoyote na celebration yoyote tutakao kuwa nayo, hatuwezi kuwa nayo bila kuwa na nani? Na wanaume. Na niwaombe wanaume mnaonisikiliza, make motherhood to women easier. Msaidie mwanamke umama wake uwe mrahisi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, akawa ananisimulia yeye na mume wake walipata mtoto ambaye alikuwa anasumbua usiku. Kwa hiyo wakapatana kwamba wao watakuwa wanapeana zamu kuamka. Kwa hiyo wakapatana walale nusu saa nusu saa. It was a young couple, najua zile akili za mwaka wa kwanza na wa pili wa ndoa huwa hazifanani na hizi za miaka 20 baadaye. Kweli mnaweza mkapeana kulala nusu saa jamani, si at least masaa mawili matatu. Sasa yule mwanamke yeye akawa anafanya kwa uaminifu kabisa, analala. Nusu saa ikifika anashtuka, anamchukua mtoto anamwambia na yeye mwenzake alale. Sasa yule mwenzie mwanaume akawa akilala, kuamsha mpaka amwagiwe maji ya baridi. Kwa sasa yule mwanamke akawa anasema mbona yeye huyu anipi ushirikiano? Lakini mimi I understood the man kwamba kwanza pia ule mchakato wa kupeana nusu saa nusu saa kwa mwanaume isingekuwa rahisi. Huyu kwa sababu ana ile ananyonyesha mtoto ana nini, kuna namna instinct zinamwamsha kirahisi kuliko huyu. Lakini niwaambie wanaume kwamba hivi, if we want women to celebrate motherhood kirahisi, mrahisishie mwanamke kuwa mama kirahisi. Moja, by doing your duty as a father. Unajua kuna wanaume jamani, mchungaji, wanazaa tu afu wanapotea kabisa. Wanapotea. Mimi najiuliza, hivi kweli huyu mwanaume ana akili timamu kabisa? Yani, do they have the humane in them? Yani wewe kabisa unajua umemimpregnate mwanamke halafu unapotea. Lakini vijana wa kiume mlioko hapa mniangalie. You can do mistakes, lakini to maintain mistakes is a bad thing. Unakataaje mimba? Unakataaje mimba kwa sababu unataka ku maintain integrity kwa mchungaji? Ulipokuwa ukizini hukujua kwamba utatengeneza mimba? Usikatae mimba. Lakini pia when you are a father, be it a husband, labda wewe ni baba ambaye ni mume, kwa maana ya kwamba wewe ni baba pamoja na huyo mwanamke, fahamu kabisa kwamba ili mwanamke aweze kufurahia kulea, anapaswa kuwa na peace of mind. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Amani inatafutwa kwa bidii. Muwezeshe huyu mwanamke kuwa na utulivu utakaomsaidia kunyonyesha akiwa ametulia, utakaosaidia kucheza na watoto. The more you stress a woman, the more your kids wanakuwa kwenye stake ya kustressiwa. Otherwise jamani, let's celebrate ubinadamu. Let's celebrate humanity. Let's celebrate kuwa hai. Mungu ametuumba, ametuumba kwa kusudi. Hebu tuliishi ili kusudi kwa furaha tukimtukuza Mungu. Mungu awabariki sana. Amen. Sasa basi tutaimba just one verse. Kila mtu asimame.
Mwambie Mungu nisaidie, ninapokuwa nasaidia generation kwenda generation, nikae kwenye nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all unto Jesus, blessed Savior. I surrender, I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all unto Jesus, blessed Savior. I surrender all. Hebu nenda mbele za Mungu, muombe Mungu neema akusaidie wakati huu tunaposaidia kizazi kimoja kwenda kingine. Kila mmoja wetu akae kwenye nafasi yake. Mama ukae kwenye nafasi yako, baba akae kwenye nafasi yake, ili tuweze kuwasaidia watoto wakue pia kukaa kwenye nafasi zao. Let's pray. Mungu wetu, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu Mungu wewe ulituumba, na Mungu baada ya kuumba wanyama ukamuumba mwanadamu ambaye Mungu anakufanana. Lakini Mungu ulipomuumba ukawaumba Adamu na Eva, Mungu ukawafundisha na kuwaelekeza kwamba wazae Bwana. Na Mungu ndicho tunachokifanya hata sasa. Tunakuwa mama kwa kupitia uzazi, tunakuwa baba kwa kupitia uzazi. Tusaidie Mungu kukaa kwenye nafasi yetu. Neno lako Mungu linatufundisha kuto kuwachokoza watoto, na linatufundisha kwamba tukiwachokoza watoto wanakata tamaa. Basi Mungu tunaomba neema yako utusaidie kukaa kwenye nafasi zetu Bwana, kama mama, kama baba, tuweze kulea watoto kwa namna ambavyo Mungu watakaa kwenye nafasi zao na watalitumikia kusudi wanalopaswa kulitumikia Bwana wakiwa hapa duniani. Mfalme Baba, tunakurudishia sifa na heshima na utukufu kwa ajili ya ibada hii Mungu wetu. Tunaomba Mungu uendelee kuwa pamoja nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Makofi kwa Yesu. Mwokozi natoa sasa. Hebu mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Baba, asante kwa neno lako, asante kwa mwalimu ambaye umemtumia. Mfalme wa ajabu, baraka zako zizidi katika maisha yake, familia yake, maono aliyonayo Bwana, kuza himaya yake. Na sisi tuliosikia neno hili Bwana, likakue ndani yetu, tukalifanyie kazi, tukabadilishwe na neno, tukawe wema zaidi na watumishi wako katika jamii yetu. Tunapokwenda kukutolea mfalme wa ajabu asubuhi ya leo, tunaomba baraka zako ziambatane na kila mmoja ambaye anatoa, familia zao zikabarikiwe na wewe, kazi na biashara zao ukazidishe Bwana kazi za mikono yao, mfalme wa ajabu, ukawaunganishe na maeneo ambayo hawakufikiri wataunganishwa nayo. Tunaacha yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na tunapoondoka mahali hapa pia uwe nasi mfalme, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Amen. Unaweza ukaketi. Mwalimu Bupe ameongea maneno makubwa mno. Sijui kama ulikuwa unasikiliza. Mwisho hapa ameongea kitu nitaka nipige kelele, akasema Bwana usilee makosa.
Asante sana mwalimu. Asante sana, asante sana. Tutayarusha mahubiri hopefully Mr. Cash kwenye YouTube by the end of the day. Mwalimu, tutashare na wewe ili uyarushe pia. Hebu endelea kujifunza. Kama uliandika notes, zichukue notes. Nitakushauri kama wewe ni mwanamke na mwanaume, kwa sababu yanatuhusu sisi sote, utarudi kwenye page ya YouTube ukayatazame upya, ukayaandike upya. Ni vizuri sana ukijenga hiyo tabia, kwa sababu Mungu anasema na sisi kupitia neno lake, lakini pia anasema na sisi kupitia wanadamu. Basi tutakwenda kutoa wiki hii, tutakuwa na Bible study yetu siku ya Ijumaa mahali hapa, Connect Group. Kwa hiyo Ijumaa saa 11 jioni tutakutana mahali hapa. Pia kwa wale ambao wanataka kuungana na timu ya huduma, darasa lipo saa 5:30. Unaweza ukamwona Joyce huyu hapa. Joyce, baada ya ibada ukajiandikisha kwa darasa la huduma. Pia tuendelee kumkumbuka ndugu yetu Elia, nimeongea naye wiki iliyopita, amenipa ushuhuda mzuri, anaendelea vizuri. Mke wake yuko mahali hapa, ukiweza mpigie simu, mtembelee, ni mwenzetu. Zaidi ya yote, salamu kutoka kwa Neema, nilikuwa naye wiki iliyopita, anawasalimu sana. Siku zimebaki chache atakuwa na sisi. Mungu awabariki, tunawapenda. Ibada ya pili Mwalimu Bupe atakuwepo, atakuwa anazungumza Kiingereza. Ukitaka kubaki unakaribishwa sana. Mungu awabariki.